Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, shirika la utangazaji Tanzania, hapa nazungumzia TBC, limeweza kutoa ripoti mpya kuhusiana na hali halisi ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nami nikasema sio mbaya kama nikiweza kuungana nawe kupitia hapa King Po TV uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Hivyo tafadhali sana usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama ambavyo nimeweza kuambia, ili mradi uweze kujua undani wa habari hii hapa na uweze kujua kile ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya hali halisi ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Bana, kama ambavyo tunaelewa mchango mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya nne aliyekuwa rais, hapa namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, the way ambavyo aliweza kupambana na mambo mengi ambayo yaliweza kujitokeza katika upande fulani kipindi kile cha ama naweza kusema enzi za utumishi wake, aliweza kuinua vijana pamoja na wazee katika upande wa kiuchumi, kwa sababu aliweza kufanya pesa kuweza kuonekana na watu kumiliki pesa na watu kufanya matumizi ambayo kila mmoja alikuwa akiona kwa upande wake ni sahihi kabisa. Hapa nazungumzia kwamba urahisi wa maisha ulikuwa na uafadhali mara baada tu ya yeye kuweza kuwepo madarakani. Sasa ikumbukwe kwamba aliweza kuchukua urais wake kutoka kwa Benjamin William Mkapa mara tu baada ya kuweza kustaafu, ndipo tukaweza kumchagua Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa mara tu baada ya kuweza kupita miaka kadhaa, tuliweza kuona the way ambavyo watu tulimpenda na tulimzoea kwa asilimia kubwa, lakini pia tuliweza kusikia faraja kuwa na rais ambaye alipendeza machoni mwa watu kwa tabasamu lake, lakini pia ucheshi na upole ambao alibarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa imeweza kutokea tetesi za hapa na pale kwa kipindi kirefu sana, kutoka juzi mpaka leo hii bado watu walikuwa hawana la kujua. Huenda hata wewe mfuatiliaji wangu wa King Po TV ulikuwa bado huelewi na hujui kitu gani ambacho kimeweza kujitokeza. Sasa miongoni mwa vitu vya kusikitisha sana, ama miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kutufanya baadhi ya Watanzania kuweza kuumizwa, lakini pia pengine hata kuweza kumwaga machozi, lakini pia hata mioyo yetu kuweza kushtuka kwa kiwango fulani, ni taarifa ambayo ilisikika kwamba Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameweza kupoteza uhai. Sasa ni taarifa ambayo wengi iliweza kutushtua, lakini pia iliweza kutuumiza sana kwa kujua kwamba tumeweza kuondokewa na moja ya kiongozi ambaye alikuwa bado anahitajika katika wananchi wake, ama anasema katika nchi yake, ama kwa upande wa wananchi pia aliweza kuhitajika sana. Sasa jambo ambalo lilikuja kutushangaza ni mara baada ya kuweza kuona kwamba hakuna kituo chochote cha habari Tanzania kuweza kuripoti kwa habari rasmi, yani kusema kwamba habari rasmi, hakuna kituo chochote kiliweza kuripoti habari hiyo. Ni jambo ambalo lilianza kututia mashaka na wasiwasi kwamba huenda taarifa hii ya kusema kwamba kifo cha Jakaya Mrisho Kikwete huenda si halali. Kwa hiyo baadhi ya watu tukaanza kushtuka na kuweza kutuliza nafsi zetu, mioyo yetu, kuweza kurelax ili mradi kuweza kusubiria habari kamili ambayo itaweza kusomwa kama ambavyo ilikuwa kwa upande wa Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambapo ilisomwa na Mama Samia Hassan Suluhu ambaye kwa sasa ndiye rais wa awamu ya sita katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Katika shirika la utangazaji, shirika la habari, hapa nazungumzia TBC, leo limeweza kutoa ripoti mpya kuhusiana na hali halisi ya Jakaya Mrisho Kikwete. Ni habari njema na ni habari ya kufurahisha, ni habari ya kufanya Watanzania tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni habari ambayo inatufuta machozi kwa ujumla. Leo kupitia akaunti ya Instagram ya TBC, kama ambavyo tunajua ni mambo ya social networks, siku hizi mitandao imekuwa mikubwa sana. Kwa hiyo tumeweza kupokea taarifa njema kabisa, ambapo ni leo tarehe 27 Mei 2021, na posti hiyo mpaka sasa ina jumla ya likes 1230 na comment 20. Yani muda huu ambao mimi nimekuletea hii habari, basi nimekuta posti hiyo ina jumla ya like 1230, lakini pia comment ni 20, ambapo TBC Online waweza kuandika hivi: Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete akiwa na Humphrey Polepole aliyewahi kuwa katibu wa NEC, itikadi na uenezi, aliyehitimu shahada ya uzamili leo Mei 27 mwaka 2021. Wao, kumbe taarifa ni njema, ni kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete yupo salama, na kama ambavyo tuliweza kupewa taarifa kutoka kwa mtoto wake Ridhiwani kwamba baba yuko mzima wa afya, hivyo zinazoendelea porojo tuweze kuzipuuza, na hivyo ndivyo ambavyo Watanzania welevu wameweza kufanya, na mpaka sasa tumeweza kushuhudia ama kuamini kwamba aliyekuwa rais wetu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete yuko hai na yuko salama na anaendeleza mapambano kuweza kuipambania Tanzania na kuweza kupambania taifa lake kwa ujumla. Hiyo ni habari njema kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nasema kitu kimoja, binadamu tuwe makini katika kuzushiana habari. Habari zingine si nzuri kama hii habari ya kifo na kuwa so fresh kabisa. Nini maoni yako? Dondosha komenti zako hapo chini, lakini usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend utakuwa miongoni mwa watu ambao mtapata habari zetu kwa haraka na weredi haraka zaidi. Bana, mimi sina la ziada, nakupenda sana uliokuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akujalie uzima na afya tele. Asante kwa kuchagua King Po TV, the best quality.